But I want to advise His Excellency the President of the Republic of Kenya and His Excellency the Deputy President of Kenya. There are things that are being done by the Honorable His Excellency Magufuli, the President of Tanzania. He is trying to fix these issues that are touching on Tanzanians. There is a new president of Nigeria who is trying to fix issues. The other day, Magufuli alisema ya kwamba wale wafanyikazi wa serikali ambao wanataka kusafiri kwenda ng'ambo ili wajifanye kama tourist, hakuna nafasi yao ya kusafiri. Juzi tumeangalia mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais akisafiri kwenda kule Paris. Wakatueleza ya kwamba kuna mambo mengi wameleta. Hatu wakati wameenda kule nje wanaleta mabilioni ya dola. Na hizo mabilioni zote ni deni tunaletewa hapa Kenya. Tunashukuru sana kwa sababu sisi tuna umaskini, tunahitaji deni. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna haja gani kutembea na watu wengi zaidi ya 40 na kitu, na wale ambao walikuwa wanatakikana kule Paris ni watu wanne peke yao? Kuna mahindi walilima kule Galana Kulalu, tukaweka zaidi ya bilioni 7 kule Galana Kulalu, na yale ambayo imetoka ni pesa hata haifiki bilioni 1, na tumetumia bilioni zaidi ya 7 kulima. Pesa ambayo tumepata ni mamilioni kidogo. Mimi kama Mheshimiwa Keter ninajua manufaa ya kuwa na reli. Ninajua ya kwamba itaandika vijana wengi kazi, italeta mambo yetu ama mavuno yale ambayo tunavuna mashambani, itapelekwa mpaka Mombasa na nchi za ng'ambo kwa pesa ya chini. But we don't need to use a lot of resources to build our railway. The Ethiopians are building the railway with a low cost. Why are we building our railways at a high cost? Watu wa Tanzania saizi wanatengeneza reli na pesa bilioni 870, 870 billion for 2,700 kilometers. Sisi tumetengeneza sasa, nimesikia saizi juzi wametangaza kutoka Nairobi sasa, wacha kule kutoka Mombasa kuja Nairobi. Wamesema kutoka Nairobi kwenda Naivasha, which is about 80 kilometers, watatumia 160 billion. Ilikuwa kwa magazeti this week. Sisi 2013 we had URP and TNA, and we had a pact because the interest of the URP nation, the interest of the pastoralists of Kenya from northern eastern to the entire Rift Valley, the Maasai community and the Kalenjin are different from every region. So we had our issues that were touching us as URP members. Number one issue, agenda that we had as URP members is the land issues, where we wanted the land to be devolved because we have historical injustices, even in Nandi, that we need to address with land issues. So we need to devolve the land function to the county level, so that we make our own noises within Nandi and let those who are in Kericho County to make their noises there. Let those who are in Uasin Gishu County to make their noises about land in Uasin Gishu County. You can see the issues our Meru brothers and Isiolo brothers have about land issues. So land is a very serious matter. And us in URP, we believe in devolving land function. There are issues that we disagreed even with His Excellency the President, Uhuru Kenyatta, because he supported yes when we said no. So the things that he was saying yes, some of them we did not agree. So we need to be in our party that we negotiate to agree on some matters where we are not agreeable in matters to do with constitution.